Karibu mdau wa Bongo Trend kwenye exclusive, na leo tuko na Tawa Boy Tawa mwenye ngoma zake mjini Binadamu, ambayo ndo ngoma sasa hivi ukiingia kwenye digital platform zote za Tawa unaipata. Tawa, kwanza hongera sana mwana.
Bwana, shukrani sana.
Ngoma kali.
Shukrani sana.
Mstari wangu ambao mimi nimepita leo nikausoma nikasema ngoja nikutana na Tawa nimuulize, anakwambia binadamu yuko tayari atakuhudumia na kukupa matibabu yote, lakini mwisho wa siku kwa Mungu anakuombea usipone. Yeah.
Ya, hiyo moja pia line ambayo mimi naipenda sana ameimba Harmonize pia. Binadamu bana anaweza kukupa matibabu lakini kwenye dua zake anakuambia kwa Mungu usipone. Ni kweli. Unajua kuaga kuna mtu mnamtibia lakini mnasema da, bora Mungu amchukue tu, anateseka. Unajua zile kwamba nyinyi yeye mnamuonyesha kama mnamtibia. Lakini mkikaa hivi da, jamaa anateseka sana, bora tu apenda, bora Mungu amchukue. Na akifa mnasema da, bora alipopumzika. Kwa sababu unajua, lakini kumbe kama mlikuwa yani, kwa nini mnaonyesha fake love usoni? Kama ni hivyo basi fanyeni za kitu kimoja. Mwacheni aendelee kuumwa hivyo hivyo na msimtibie.
Umwache.
Mwache tu aondoke kama mnataka aondoke. Lakini ile mambo binadamu ni kwamba wanaweza ndio hivyo, tiba nyingi wanakupambania huko na huko, lakini huku wanaongea ah, bwana jamaa anateseka sana. Ah, hapo wakiwa wanaamini kwamba huwezi kupo. Kwa hiyo Mungu amchukue tu apumzike.
Nataka utupe story ya ngoma ya Binadamu, maana kipindi fulani ulikuwa kimya kidogo, ulitoa ngoma zako kali, lakini tumeona hii Binadamu kama umeiwekea nguvu sana. Nataka nielewe ukimya huu na pia hii Binadamu imechukua time gani?
Ukimya ni kwa sababu tu ya hapo pilita hapa na pale. Sometimes pia kuna mess up katikati hapo ilitokea. Unajua ile mimi binafsi mimi mwenyewe nilivyo, kuna kitu nikikosea, kuna sababu nikikosea na najiulizaga na kuna kitu nimekosea. So hata kuna muda naambia wananchi wananchi wangu hapa kuna vitu sijawapa, yani kuna step, kuna kitu sijakanyaga.
Sijawapa.
Kwa hiyo na learn pale kwenye makosa na jaribu kufanya changes ya mabadiliko ili mradi makosa yasitokee tena na tuweze kukaa kwenye level ambayo nahisi watu wengi watakuwa wanaifurahia. Binadamu ni wimbo mkali sana na ni wimbo ambao nilikuwa nao huko ndani. So nikaga mimi na Konde mara nyingi huwa tunapigana. Bwana sikiza hii, sikia hii, sikia hii, kwa sababu Konde ni mwandishi, kwa anapenda sana ninavyoandika, mimi pia napenda anachokiandika. Kwa hiyo tunasikilizana pia. Ni moja, Binadamu ni moja wimbo ambao yeye alikuwa anaupenda. So huu vitu huo. Kweli time imefika, tumeweza studio tumechora, tumepata bomu tumelipata hili na hatimaye leo umetoka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuupush. Nafikiri ni wimbo mzuri pia hata kwa message za kijamii, mtu akisikia unagusa watu wengi sana, unahusu maisha ya watu wengi sana kiuhalisia kabisa.
Sure. Ni nyimbo ya utofauti kidogo. Sasa hivi watu wamezoea kubang na mapiano na vitu vingine, lakini Tawa ameona hapana, kuna maisha ya watu wengine ambayo yanaendelea kila siku, wacha tuwaguse. Unahisi baraka ambayo Harmonize ameiweka kwenye hii ngoma, kwa sababu hii ni ngoma yako ya pili ambayo Harmonize anabariki. Tuzungumzie kwanza Binadamu ambayo ni nyimbo mimi nimeisikiliza hapa leo na nimeona umeizungumzia kwenye upana sana kwenye kipindi. Nataka nielewe Harmonize baraka zake ambazo ameziweka kwenye hii ngoma kwa Tawa anazungumzia.
Baraka zake ni kubwa. Kwanza Harmonize ni msanii mkubwa, lakini pia it's not easy kumpata kufanya naye kazi. But hiyo imekuwa bless yeye kuamua, bwana mdogo wangu, stand, chukua chuma hichi tupige tuondoke. Ushauri vizuri. Yaani ni roho tofauti, lakini pia nafikiri Mwenyezi Mungu ameamua kuconnect haya mambo haya ili yaweze kuwa mambo yaweze kuwa marahisi kwa upande wa hapa kwa namna moja au nyingine. So mimi binafsi namshukuru sana, na kwa sababu hicho alichokifanya sio kitu kidogo. Pengine inatakiwa kama ingekuwa ni kienda kwenye malipo malipo, inatakiwa pengine niuze vibanda vyangu ndo nimpe hela. Na nielewa vizuri ili mambo yaende.
Sure.
Lakini mwisho siku alhamdulillah tunapambana. Anajua yeye, anajua vijana tumetokea wapi na hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naishukuru talent yangu kwa sababu imeweza kufanya kuconvince watu na kufanya watu waamini kwamba this nigga is genius.
Sure. Mimi nataka nikuulize Tawa kuhusiana na Champion. Watu waliamini kwenye ile Champion kama ingetoka na video na Harmonize ingekuwa kubwa sana. Wala kulikuwa na mess up zozote ambazo sisi hatuwezi kuzijua behind video haijatoka, lakini Binadamu Harmonize amewepo. Maandalizi ya kufanya naye video yapo.
Na video ni swala tu la muda, na watu wategemee video kutoka, kwa sababu kutoa audio bila kutoa video. So video itatoka na wakae mkao wa kula, yaani wakae tayari, kwa sababu hii ni project kubwa. Nikisema nisiwatolee video nitakuwa kama nawaonea. Vizuri. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, wategemee video na wategemee muendelezo mzuri pia. Mwendelezo mzuri. Yeah, hivyo.
Sawa. Nilitaka ulijibie hili pia. Kwa nini Champion? Kwa sababu ndo nyimbo ambayo iliwekwa nguvu kubwa pia na Harmonize kwenye kukuleta. Kwa nini haikuweza kupata zawadi ya video pamoja na Harmonize?
Kwa sababu kwanza Champion Original ilitoka na video yake ilikuwa ipo mtandaoni, lakini pia remix kulikuwa tu kuna yeye time kubishana, busy hapa na pale. So hata hii project tumeipata ni kwa sababu imetake muda mrefu. Mtu mwingine akasema mwana tu play, yeah. No, it's not easy. Tumetumia muda mrefu, uvumilivu, like bro, hivi na hivi na hivi. So hadi tunafika hatua tunapata project. Kwa hiyo unaweza hamna kitu kirahisi. Kwa hiyo sometimes ratiba zinapishana, mambo mengine yanasonga, kuna muda vitu vinakuwa hivi na hivi. Kwa hivyo
Kwa hiyo tutarajie chupa linakuja.
yani bila shaka watarajia chupa na chupa kali ambayo litakuwa na message nzuri zaidi kwa jamii.
Sasa watu wanajiuliza Tawa, na mimi nikasema leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe nikuulize. Umekuwa na chemistry nzuri sana na Harmonize na wasanii wote, lakini tumeona baraka kubwa sana Harmonize ndo anazifanya kwako kufanya collab, lakini tunaona kuna wasanii wakubwa kama kina Ali, Diamond Platnumz. Wewe ikiwa ni zawadi ya Watanzania au ni kijana wa Kitanzania ambao unafanya vizuri kwenye upande wa uandishi na pia kwenye upande wa michano. Kuna taratibu gani ambazo labda Tawa sasa hivi anazifanya ili aweze kufikia level za hawa kaka, kwa sababu ushamaliza na Harmonize ngoma mbili, tunachapa na Diamond, tunachapa na Allison.
Ya, hiyo mipango inaitwa mipango ambayo kila msanii ambaye haipo kwenye hiyo level anatamani viwe. Unaelewa? So mimi nafikiri wakati na mimi mara nyingi namwekaga Mungu mbele, ndio ambaye anajua yeye ananipangia mahesabu ya mimi, bwana wewe kijana wangu umekuja duniani, utazaliwa, ukishazaliwa utakuwa, utacheza michezo ya utotoni, utapiga watu makonzi, utakuwa mkubwa, ukiwa mkubwa utapiga mawe, utapiga mawe, alafu utapiga champion, utaondoka. Lakini kutoka hapo hautaishia hapo, utaendelea kupiga mawe, kuna siku utapiga binadamu. Lakini baada ya binadamu utakuangalia nikupeleke wapi, yeye ndo anajua anachoraje mchoro wangu. Kwa hiyo naochaga Mwenyezi Mungu ndio ananiongoza na anajua
Tawa bwana, wewe mjanja sana.
tunaondokaje. Kwa hiyo heri yoyote inakuja mbele yangu najua imeletwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. La kulimalizia, nimesema nikikutana na wewe pia niliweke hili. Sio mtu wa kupublish sana mahusiano yako, japokuwa watu wanasemaga uwaga unaendaga na trend zako zile. Tunataka tuelewe mahusiano yako ambao watu wakawa wanasema kwamba hayakuwa huenda mahusiano official, ndio maana hukutaka kuyaweka sana kwa muda mrefu. Je, ni kweli yalikuwa ni mahusiano ya serious kwako? Na Zcute ambayo tunaona mara kadhaa mkifanya project pia, ilikuwa ni mahusiano au ni project?
Actually yeah, sisi tuko na mahusiano, tumekuwa kwenye mahusiano mazuri sana. Ndio tumepita hapo na hapo, ups and downs hapa na pale. So unajua jua linachomoza na kuzama. So sometimes inategemea ni situation, pengine tupo kwenye jua limezama au tupo jua lipo katikati, jua saa 6. Kwa hiyo na hizo zipo. Kwa hiyo mapishano yapo. Alafu maisha yanasonga, yanaondoka, au vipi?
Sure.
Au nimefika mbali sana?
Tena Faiza kesi nilikuwa nimeelewa sana yale mahusiano ndugu yangu.
Aha, kumbe.
Maji mnamwagiana maji sana. Unyunyu.
Bwana.
Unyunyu ulikuwa mtamu.
Wengine wanamwagiana vitu gani kwani? Unajua watu wengine wanamwagiana vitu vingine alafu sisi tunamwagiana maji. Unajua sio wajinga au ikoaje?
Nasema ulikuwa una enjoy sana ndugu yangu.
Ah no, hata hivyo yule ni she's my sister. Kwa hiyo kwa mapenzi, yule ni mshikaji wangu. Hivyo tulikuwa tunatoa wimbo, tuna promote wimbo wetu, wimbo umetoka. Lakini ni story zamani. So sasa hivi bwana binadamu hujui.
Binadamu yuko mjini.
Binadamu bwana unajua mjini kwa tuhangaika na binadamu kwa sababu unajua binadamu ana vitu vingi. Hata wewe mwenyewe unajua kwenye mitikasi yako kuna binadamu najua kuna watu wanajua mieyusho yani unakuta mimi yani wanakuwa kifani ni shai.
Binadamu wananifelisha sana.
Unajua kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tujili na binadamu kwa sababu ukiwaendekeza watakupoteza.
Bongo Trendy TV.